Mabao 4-1 hii leo mbele ya Yanga. Pengine Yanga wamekuzidi wapi na wapi ambako kwako leo ilikuwa pako chini kiasi cha kwamba kuruhusu mabao 4?
Mimi nitaongea kwa ujumla tu, kusema nimezidiwa sehemu gani ama sehemu gani, itakuwa ni muda mrefu, naweza tukachambua mpaka asubuhi, lakini inazungumzia game kwa ujumla, tumepoteza kwa idadi kubwa ya mabao 4-1, lakini tulianza kwa discipline nzuri kipindi cha kwanza, na umeona tulikuwa na tactical discipline nzuri tu ya kuweza kuamudu Yanga katika ubora wao, lakini mpaka half time tukaenda wakapata goli la set piece moja na tukaenda half time tumeruhusu goli moja. Kipindi cha pili tumerudi na tukaweza kuruhusu tena hizo goli tatu na sisi tukapata moja. Ndio sehemu ya mchezo, ukifanya makosa basi unaweza ukaadhibiwa, lakini vijana walipambana pale katika kutafuta alama tatu ama moja.
Mwalimu, Mtibwa kama haiko vizuri msimu huu, tunaweza tukasema kwa sababu ya sehemu ambayo ipo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na dirisha limefunguliwa, dirisha dogo la usajili. Unaona nafasi yako iko wapi kwa Mtibwa Sugar kwa ajili ya kufanya mabadiliko kuelekea mzunguko wa pili na mashindano mengine ambayo Mtibwa Sugar atashiriki na kuendelea kufanya vizuri na timu hile kusalia ligi kuu, kwa sababu sasa hivi hata mashabiki wenyewe wanasema kwamba Mtibwa msimu huu kama inaweza kashuka daraja?
Pointi yako swali mbona refu sana?
Mwalimu.
Eh? Swali refu sana lakini nitajibu, ngoja nitamjibu.
Mwenendo wa timu mwalimu.
Swali refu sana lakini nitamjibu. Kikubwa hata tusingekuwa nafasi ya chini, dirisha dogo tungelitumia. Hata walikuwa nafasi za juu, dirisha dogo watalitumia. Kwa hiyo sisi ni nafasi kwetu sisi kuweza kutumia dirisha dogo kuweza kuboresha, kuingiza maingizo ambayo kuwa wanaweza kututoa pale tulipo. Kwa sahihi?
Mwalimu, ukiachana na matokeo uwanjani, ni kwa kiasi gani wachezaji wa Mtibwa wametekeleza kile ambacho huwa mnakifanyia kazi mazoezini?
Naweza kusema kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa, kwa ukitazama mpira nyinyi mliona pale kipindi cha kwanza tactical discipline iliweza kucontain katika midfield na Yanga ubora wao kwenye midfield tuliweza kublock hiyo mianya yao ya kutengeneza ili kutoruhusu goli mpaka akaja kupata goli la set piece, naweza nikasema tena. Lakini baadaye baada ya kufanya changes, baada ya wachezaji wetu wengi kuwa kidogo na muscle pull kwa sababu walikuwa na mikimbio mingi ya kuweza kuwa block Yanga, walikuwa na movement nyingi za kutosha ili kutu disorganize sisi na kuweza kufanya mabadiliko, lakini ndio ikaruhusu tena kuruhusu hizo goli tatu zingine. Lakini kwa asilimia kubwa tumefanya kazi ile ambayo kuwa tulitaka kuifanya katika uwanja wa mazoezi, tumeileta katika uwanja wa mechi.
Okay, sawa mwalimu, ukitazama kipindi cha kwanza kabla hamjafungwa goli na Yanga, mlikuwa mnaongoza kwenye mipira ambayo imefika golini tofauti na Yanga. Walikuwa wanawashambulia lakini nyinyi mlikuwa mkifika golini mnamaliza shambulizi katika mchezo wa hii leo hasa kipindi cha kwanza. Pengine nini ambacho walikikosa washambuliaji kwa mwisho hasa pale wanapokwenda kulimalizia shambulizi? Maana mipira mingi walikuwa inapiga inamkuta moja kwa moja mlinda mlango.
Hili swali la nne la mwisho au lilikuwa la tatu? Yeah. Kwa hiyo naweza kusema nafasi ambazo kwa tumezipata hatukuweza kuzitumia, ni utulivu tu wa wachezaji. Naweza nikasema hilo ni kitu ambacho kuwa kimeweza kutugharimu na kutotumia hizo nafasi ambazo kwa umeona tumezipata. Na kuna mipira mingine kama ulikuwa unaona kuna counter attack tulizipata mbili, lakini counter attack lazima uende speed. Wachezaji wakawa wanaenda taratibu mpaka Yanga wanarudi, namba inakuwa sawa sawa, tunashindwa kutumia counter attack ya mipira ya Yanga ambayo kwa wameikosea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha naweza nikasema ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeweza kutugharimu, lakini yote na yote nishukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama.
Asante mwalimu.
Was the game in the 9 minutes.
Ni simu.
Thank you very much. I think everybody watched the game. It was a game in only one chance. We have, I think, 78% of ball possession. We shooting 13 times. We created 16 chances, clears the goal. We need to put the ball in the net in the first half. For that, the first half looking like was a little bit tough, but we created 11 chances in the first half. But in another way, I'm very happy with the performance of the team. We continue the work. We score 4 goals. It's not bad, but should be more goals. But the most important is to get the 3 points, and now, yes, we can sink in the next game.
Coach, rotation give the good results. How do you say about?
Which rotation?
You change some player and
Ah, change. No, not talking rotation. Change. I have 2 players suspended, 2 or 3 player injuries, and it's football. And now we play in 15 days, 5 games. Everybody need to play. We need to have fresh, fresh players.
you see you use wingers today.
Do you see? Yeah, me too.
Yeah, was it effective as contrary to what you spoke
Coach, what did you notice in the
Every
last time?
effective what?
Was using wingers?
Me, I don't talking about, my friend, I don't talking about system. I say how we can occupy this space. No? Normally, yes, you say 4-2-3-1, 4-1, but this is how you can use this space and how you can use the player you have. Because everything is depend about the opponent as well. You know, you need to create your style, but you need to think in the opponent as well. Sometimes I prefer to play with wingers, sometimes no. It depends the situation, the game, the plan the game. But we happy because sometimes we play 3 and back, sometimes we play 4 and back, and nobody say nothing. It's football, it's 11 players.
coach? We are in the small window now. So we are in the small window now as
Sorry, I speak about this game.
this game on.
Is about this game, the question? Ah, okay.
No, it's fine.
Thank you. Okay.
Rotation mnakula 4G.
Kwani mnachezaga na sisi sasa?
Asenyewe mnatumwaga kwa watu kutuambia Yanga fanya rotation. Sasa wapelekeni majibu kwamba Yanga wanasema mtakuwa mnawaambia kwenye mechi zao. Mkitaka rotation ujue ni 4G. Ukitaka full mziki unapewa 5G. Ni nyie mtaamua.
Ali, mlikaa mkafikiria kwamba mbona maswali yamekuwa mengi, rotation hakuna. Swali la waandishi lilikuwa gumu kwenu na leo ndo namna ambavyo mmelijibu.
Halijawahi kuwa swali gumu kwa sababu sisi Yanga tunajua tunachokifanya. Tunajua tunaye mwalimu bora kweli kweli ambaye anajua anachokifanya. Ukiwa unafanya kazi kwa kusikiliza mihemko ya mashabiki, tayari umeshaingia kwenye kufeli mwalimu. Mwalimu alikuwa anajua kabisa kuna wakati utafika nitahitaji kutumia baadhi ya wachezaji, lakini hawa wachezaji unawatumia kwenye mpango upi? Kama hawa wachezaji ambao mlikuwa mnawapiga kelele wangekuwa hawaandaliwi vizuri, leo usingepatikana 4G hapa. Maana yake pia hawa wachezaji wanaandaliwa vizuri pale Avic Town, na lengo kubwa ni kuhakikisha wakipewa nafasi mambo yanakwenda kuwa mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwendelezo sasa, wanaokuja mbele huko tutakuwa tunafanya kama kisoda hivi, tunakirusha juu.
Mtibwa walikuwa kama wagumu sana kwenye kipindi cha kwanza. Ulikuwa unaiona 4G kwenye
Timu zote zilizopigwa 5 na Yanga zote mkifuatilia zilikuwa ngumu kipindi cha kwanza, zote, kuanzia yule senior aliyekula 5 kwenye Novemba Simba alikuwa mgumu. Si senior wa 5G umjui wewe? Yuko hizi 5G zina category. Kuna mtu alikula 5G ambaye ni senior. Huyu anamuita senior 5G. Naye alikuwa mgumu kipindi cha kwanza. Wakafuatia na JKT na KMC. Kwa hata Mtibwa tulikuwa tunajua tu. Kipindi cha kwanza ukisumbua sumbua, hiyo nguvu unayotumia hiyo ni sawa sawa umecheza mechi 3 mfululizo. Kwa hiyo ukirudi kipindi cha pili tunajua hali inakuwa ina.